إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى amejalia katika huu ulimwengu mvutano baina ya haki na batil mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi katika kitabu chake kuwa mwisho wa mapambano kama haya ushindi utakuwa kwa wale ambao wamesimama katika haki. Wa inna jundana lahumul ghalibun kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz wal aqibatu lil muttaqin. Ibadallah, ni njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika huu ulimwengu kuwa kila anayesimama katika haki ni lazima atapata upinzani, ni lazima atafanyiwa vitimbi na watu waovu. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bianfusihim wama yash'urun. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza uhakika huo katika suratul An'am. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha, na hivyo hivyo tumejalia katika kila kijiji wakubwa katika waovu wawapangie watu wa haki vitimbi. Wama yamkuruna illa bianfusihim wama yash'urun, lakini vitimbi hivyo hawajipangii isipokuwa nafsi zao. Wala yahiqu almakru as-sayyi'u illa bi ahlihi, kwani vitimbi viovu haviwarudii isipokuwa wale waliovipanga vitimbi kama hivyo, na wala hawahisi jambo hilo kwa vile walivyokuwa waovu. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia maadui popote ambapo itasimama haki ili kuwaonja watu wa haki, na ili watu wa haki wauonje utamu wa haki, na wakati mwingine ikawa ni sababu ya ile haki kujulikana na kutawanyika kila mahali. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatin al-insi wal-jinn yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na hivyo hivyo Tumejalia kwa kila nabii tuliyemtumiliza aduwan, adui, shayatin al-ins wal jinn, mashaitani katika watu na mashaitani wa kijini. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura, hawa hupeana wahi baadhi ya wao kwa wengine, wakapamba ile batil waliokuwa nayo ili kupambana na haki. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema, waqul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Siku zote inapokuja haki, batil hupotea na kuikimbia haki, kwa sababu siku zote batil ni yenye kuondoka, haibaki. Ni juu ya watu wa haki kulisimamia lile la haki walilokuwa nalo na kutoteteleka, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha na kumwambia, fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim, shikamana kisawasawa na wahi ulioteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sheria aliyokuteremshia Allah, shikamana na uikamate kisawasawa. Innaka ala siratin mustaqim, hakika wewe uko katika haki iliyo wazi. Na Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha watu wa haki kuwa haiwezekani kubakia katika ulimwengu bila ya kuonjwa na mitihani. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wadhania watu watasema wameamini tu, wawachwe hivi hivi bila ya kupewa mitihani. Kwa hivyo mitihani ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, akawatahini watu wa haki kwa maneno maovu yanayozungumzwa na watu wa batil. Ni juu yao kusimama imara katika haki waliokuwa nayo, wasiteteleke katika hiyo haki. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika kitabu chake njia za watu wa batil wanazozitumia katika kuizuia haki kuenea, na miongoni mwa njia wanazozitumia ni kutumia mali zao kwa kila njia ili waizuie haki. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Anfal, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, wale waliokufuru watoa mali zao nyingi sana, watoa mali zao ili kuwazuia watu kutokamana na kuifuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Natija yake fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun, watatoa na watoe, lakini mwisho wa kwisha watapata hasara na watashindwa katika ile batili waliosimama nayo. Na hii si waliokufuru peke yao, bali yoyote anayesimama katika batil akatumia mali yake kwa ajili ya kuisongeza ile batil mbele, wallahi ajisumbua, mwisho wa kwisha haki ndiyo itakuwa ni yenye kushinda. Na hilo mliona kwa ahlul bid'ah, ni ngapi katika mali zao leo wanazozitoa ili mradi wasukume bid'a wanazozifanya mbele. Tizama katika mausim tunaoishi, Namna gani wanavyotoa mapesa yao na hasara wanaoipata kwa ajili ya kutukuza jambo ambalo sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ikuamrisha. Ni pesa ngapi zitakazotumiwa leo katika bid'a ya kusherehekea maulidi, ambazo pesa hizo lau kama zingelitumiwa katika haki ingelikuwa ni sababu ya kusukuma Uislamu mbele. Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasra. Na kila siku zikisonga mbele watu wafanya kwa vishindo kuwa tutaonyesha safari hii. Thumma takunu alaihim hasra thumma yughlabun. Na siku zote sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na haki ndiyo itakayoshinda. Wallahi la namlik illa an nad'u an-nas ila sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na yatosheleza, hii ni silaha kubwa kuwalingania watu katika haki, waisikie haki inapozungumzwa. Katika njia wanazozitumia ni kujaribu kupiga kelele haki isisikilike. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. Huu ni uslub ulitumika na Makuraish kuwa watu wasisikize Qur'an na wapige kelele, huenda tukashinda. Lakini ilikuwaje natija? Thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun. Na hivi ndivyo ilivyo kwa watu wa batil, kuleta tashwishi katika sauti ya haki isisikilike. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekataa, isipokuwa atainusuru haki. يقول الإمام ابن القيم رحمه الله: والحق منصور وممتحن فلا تعجب، فهذه سنة الرحمن. Haki ni yenye kunusuriwa, haki itanusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala usishangae na mitihani wanaoipata watu wa haki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ni sunna na njia yake. Katika njia wanazozitumia watu wa batil ni kujaribu kutumia sulta na uongozi dhidi ya watu wa haki, kama walivyofanya watu wa Firaun. Waqala almala'u min qaumi Firaun atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ard. Ati wamekuja kumshtakia Firaun kuwa vipi utamwacha Musa na watu wake waleta ufisadi katika ardhi. Kadhabu wallah. Je, ni kweli Musa alayhi salatu wassalam alikuja na ufisadi? Lakini hivi ndivyo walivyo watu wa batil. Na ndio leo utasikia almutasawwif almubtadi'a wakizungumza katika vikao vyao, wakinyosha vidole kwa ahli sunna kuwa wale ndio wanaotengeza vijana magaidi. Ana atahaddahum wallah. Na mimi leo natoa challenge kutoka juu ya hii mimbar, tuonyesheni salafi mmoja peke yake, si wawili, katika watu wa sunna mmoja ambaye ametoka akaenda katika jihadi feki hizi zilizoko hapa, wahid bas. Na hakuna mtu aliyesimama akapinga ugaidi kwa ilmu na adilla za Qur'an na Sunna kama ahli sunnati wal jamaa as-salafiyun. Lakini ahli bid'ah hii ni njia wanayoitumia ya kichawi, kama wachawi wa Firaun walipomwambia Firaun, in hadhani la sahiran yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima wa yadhhaba bitariqatikum almuthla. Wachawi wa Firaun waliposimama mbele ya Musa wakamwambia Firaun, in hadhani la sahiran, hawa si chochote isipokuwa ni wachawi wawili. Musa na Harun waambiwa ni wachawi. Yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima, malengo yao ni kuwatoeni nyinyi kutoka katika ardhi yenu kwa uchawi wao. Billahi alaykum, aina dhakara Musa ardha Misr? Wapi Musa alitaja kuwa ataka kuchukua ardhi ya Misr?
Isipokuwa alimwambia Firaun, niwachie watu wangu niondoke nao ikiwa wao hutaki kuniamini. An addu ilayya ibadallah. Hiki ndicho alichokiomba Musa alayhi salatu wassalam. Aina dhakara al-ard? Na sisi leo tusema tuacheni tuwafundishe watu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lah. Tuacheni tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa amani. Wallahi la nuridu sultatan, hatutaki uongozi wala utawala isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mauti yatufikie tukiwa katika hali ya Uislamu, itufikie husnul khitam. Hilo ndio litakalotuokoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad alimtum ma jina linufsida fil ard, wallahi wajua hatukuja kuleta ufisadi katika ardhi. Ibadallah, hizi ni mbinu walizozitumia watu wa batil. Na wewe shangaa, watu hao hawa wanaosingizia ahli sunna haya masingizio, ndiyo juzi mmoja wao akazungumza na kusema, njooni katika mikusanyiko ya maulidi msiogope korona, wakati serikali ya wakataza watu kukusanyika na ahli sunna wakiwaelekeza watu kuitii serikali maadamu haiamrishi maasi. Hawa wanaodai kuwa ahli sunna ni khawarij, haya ndiyo matendo yao wanaoyafanya dhidi ya serikali. Wapi kwa wapi? Ikiwa ni wakweli katika yale wanayosema, wangeanza kufuata msingi huu mkubwa wa kutii viongozi katika jambo ambalo si kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, alhamdulillah, hii ni alama kuwa daulatul bid'a tayari imeondoka, na ni juu ya ahli sunna kujibidiisha katika kulingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwisha, hakuna tena daulatul bid'a. Wanaozungumza ni watu mwehu, hakuna kitu wanachokizungumza cha maana. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, idha adhana al-muadhdhin walla ash-shaytan wa alayhi dhurat. Anapoadhini mwenye kuadhini, kwa sababu anachokisema ni haki, shetani hukimbia huku akibwaga mashuzi makubwa ili asisikie sauti ya adhana. Madha baqiya ma'a ahli albid'a illa ad-durat, hawakubakia na chochote ahlul bid'a, ni mashuzi tu na kelele waliobakia nazo. Ahli sunna, simameni mulinganie katika njia ya haki, na watu waijue sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waijue tauhid, wala msibabaike na dhurat za ahlul bid'a, kwani wako katika hali ya mwisho, kilichobakia itakuwa ni kelele tu. Upande wa pili, alhizbiyun, na wao upande wao hakukubakia isipokuwa kuimba anashid na kuzunguka katika misikiti wakitafuta vijana na kuwageuza waimbaji. Wazazi chungeni, tumeona wengi katika watoto ambao walikuwa na mwelekeo mzuri katika dini ya Allah, lau kama wangelikaa wangehifadhi Qur'an na kusoma sunna ya Mtume na kuifuata, lakini walivyoenda na watu wa bid'a wakidhania ni watu wa sunna, wakaishia kuwa ni maakta katika anashid. Fantabihu ibadallah. Kwa ahli sunna ndio wakati wenu, nyanyueni sauti zenu, linganieni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.